Wa Pili pamoja na Lulu Diva ambao wanatokea kwenye hicho kiwanda cha burudani kuweza kuzungumza hayo mawili matatu kuhusiana na utaratibu namna ulivyokaa kwenye hiyo. Nikki ametoa goma lake jipya. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ubunifu, namna ambavyo ubunifu, kazi ya sanaa ni kazi ya ubunifu, lakini tukawa tunazungumzia kuhusiana na uwezo wa wazazi, uwezo wa mifumo yetu ya kielimu kuviona vipaji vya kiubunifu vilivyopo kwa watoto wetu ili tuweze kuvikuza. Kuna kibao chake kipya ambacho amekitoa kinaitwa Hesabu. Nadhani ni ushahidi wa kwamba ubunifu unahusika sana kwenye kazi za sanaa. Kuna kipande nataka ukitazame kidogo hapa, afu nitataka kujua mawili matatu kutoka kwa Nikki.
Habari, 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 yo, habari, yo. Habari, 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 yo. Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wanne, na mpira kuvua ni game ya tano, telezi ndo utamu wa amri ya sita, danger days kwa demu ni siku ya saba, ni hatari ukipiga ile siku ya nane, ubaba ni baada ya miezi ni tisa, mfukoni hauna hata shilingi 10, amesafiri baby, hamu ya mwili nayo inazidi shamiri, kiraruraru kinapanda uelewi, kiraruraru hakishuki uelewi.
Kumekucha mapenzi tena watu wanauza roho. Shuka mapema, shtuka na mambo yamekaza, you already know. Baby, baby utapeli na mitikasi ya kusaka do. Chunga usije kufeli, ndo maana usingie. Kichwa kichwa usingie. Jeni, jeni. Habari, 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 yo. Habari, yo. Habari, habari, habari.
Habari, habari yo. Alipofika tu hapa nilichokifanya mimi nilikuwa najaribu kukalili kama tebo ya pili. Tebo ngumu ni ipi? Ni ya saba, sio? Ndo ngumu zaidi. Kila nikikaili ya tatu naweka ya nne, sasa nikaandika. Kwa hiyo mpenzi ni kama na demu, wapenzi ni kama na demu, kuchiti ni kama na demu, hatari ukishikwa na demu, mpira kuvua ni game, telezi ndo utamu wa hatari sana.
Mmoja, wawili, watatu, wanne, ya tano, ndo tamu. Amri ya sita,
Danger days ni siku hatari ukipiga, ubaba ni baada ya miezi mfukoni.
siku ya saba, ya nane, tisa.
Uliwaza nini mzee?
Kwanza nilikuwa nataka niandike kuhusiana na mambo au kiujumla ni mapenzi ya mjini, mambo ambayo yanazungumzwa sana mjini, sawa. Lakini nataka nitumie lugha ya hesabu, kwa sababu kwenye hesabu huwezi kudanganya. Unajua jibu la kutoa maelezo kila mtu anaweza kumaelezo, lakini hesabu kusema 5 jumlisha 5 ni 10.
Wanasema numbers don't lie, eh?
Kwa hiyo nimepanga, lakini ni hiyo track ina maudhui mazito sana.
Okay.
Ya verse yangu mpaka verse ya Joe. Cha kwanza hapa inaonyesha kwamba namba bora ni namba moja. Mpenzi ni kama una mpenzi mmoja. Ukishatoka namba moja kwenda huko unaanza kujua kwenye matatizo.
Umepotea.
Unaanza kupotea.
Sasa hapo na utani na watu. Haya, twende.
Kwa hiyo namba moja ni hiyo kama una mpenzi mmoja. Ukishakuwa na watu wawili ongelea na mapenzi, unaongelea wapenzi. Na kuchiti ni kama una demu watatu. Kiukweli na hiyo verse imeingia katika upande wa wanaume. Mwanaume akiwa anachiti ana mchepuko mmoja pembeni, haoni kama ni kuchiti. Akishakuwa na wawili watatu ndo anaona anajiona at least
Ametimia.
kama atimia. Alafu kingine amesema kwamba mpira kuacha ni game ya 5.
Mpira kuvua, sio?
Kiukweli watu wengi wanapoanza mahusiano wanakuwa wanajikinga. Lakini wanapozoeana wanaacha kujikinga. Badala ya kupima kwamba kipimo kiwaambia kwamba jamani mko salama ndo muache kujikinga, lakini watu kwa kuzoeana wanaacha kujikinga. Kwa hiyo ni kweli kabisa. Na lile tendo katika uhalisia wake wanasema ndo lenyewe. Lakini sema danger days kwa msichana anaanza siku ya 7. Kwa msichana wanasema kwamba baada ya hedhi siku ya 7 anaweza kupata ujauzito. Kwa hiyo siku ya 8 ni hatari zaidi. Na ukicheza na hiyo hatari, baada ya miezi 9 utaitwa baba na mfukoni huna hata shilingi 10.
10. Manake hujajipanga.
Kujipanga. Kwa mimi nimetumia hizo hesabu za kujumlisha, lakini Joh Makini sasa yeye ndo ameua kabisa. Yeye ametumia mifumo mbalimbali ya hesabu. Ametumia hesabu za maumbo. Anasema kwamba kufunga ndoa ni sawa na kutafuta thamani ya X. Ni fumbo hilo.
Ehe.
Alafu akasema maisha ni hesabu za wastani. Kila kitu kwa wastani. Ukichukua kila ukibeba kila ushauri unaotoa maskani ni shimo hilo. Sawa?
Hesabu hizo.
Hesabu hiyo. Na amekwambia usiache marafiki zako wakawa KKS, wakawa ndio kigao chako kikubwa cha shirika.
Hatari. Jo ameua.
Na alafu anakwambia fanya kipato chako kiwe kipeuo cha pili. Unajua hesabu za kipeuo, yani una multiply.
Na anakwambia
Ongeza kipato.
Mnapozunguka meza cheza na hesabu za kutoa. Kwa sababu usitoe sana. Kwa hiyo yani Joh Makini, mimi nilipofanya hizo verse mbili watu walisema Nikki umetisha, lakini Joh Makini kiukweli amekuja amepeleka wimbo to the high level.
Okay.
Kwa hiyo ni wimbo mzima umezungumza, umetumia mavisa vya mapenzi, lakini umezungumza kwa kutumia lugha ya hisabati.
Ulishawahi kuamini kuna watu ambao mpaka kesho nikikutana nao ninaamini, na kulikuwa na tuzo ambazo tulikuwa tunazi tuzo kubwa zilizokuwepo of course by then Tanzania ilikuwa ni Kilimanjaro Music Awards. Moja kati ya changamoto ambao watu walikuwa na baadhi, of course kila mtu anakuwa na maoni yake kwenye masuala kama ya tuzo, ni pale ambapo zilikuwa zinatolewa tuzo za uandishi bora kwa waimbaji, kwa maana ya wanaofanya R&B, Afro pop dhidi ya waandishi hip hop artist. Sasa watu wanaamini kwamba nyie hip hop artist ndio waandishi bora kuliko hiyo.
Yeah.
Unaamini hivyo pia?
Ni kweli. Ni kweli kwa sababu msingi
Na Lulu Diva atatuambia kwake hapa.
wa kuimba ni melody.
Nampa. Ehe.
Msingi wao mkubwa ni melody.
Papa.
Na ndio maana ukisikiza miziki ya kuimba unapata a lot of melody. Kwa mfano neno moyo, ukitafuta nyimbo za mapenzi
Inaweza ikarudiwa
unanielewa? Lakini msingi wa rap ni ideas. Baba Swale ni idea inajitegemea. Sitaki kazi ni idea inajitegemea. Hesabu ni idea inajitegemea. Sweet Mangi ni idea inajitegemea. Nje ya box ni idea. Kwa hiyo sisi msingi wetu mkubwa ni mashairi na namna ya kutumia fasihi ya ushairi. Lakini uimbaji wa kina Lulu Diva, cha kwanza kuimba, kudance. Of course tumekaa na Lulu Diva hapa tuseme Lulu Diva ni kwa sasa hivi ni mmoja kati ya watu wapiga show noma sana.
Kwenye performance.
Noma. Yaani nafikiri sisi wenyewe kwenye stage za Fiesta tulikuwa backstage tuna Lulu Diva akipanda tunakaa. Tunajua kwamba show inashuka. Lulu Diva kwenye sehemu kwa sababu iko hapa, lakini kama anatisha.
Of course mikoani mimi nilizunguka kwenye mikoa niliona hata da.
Kwa hiyo kweli ushairi ni nadhani hip hop ndio sehemu yake.
Kwa hiyo wewe unaamini hip hop artist ni waandishi bora kuliko versus upande mwingine huu hapa.
Versus, yeah, kwa sababu kweli kabisa.
Lulu Diva unaamini hivyo pia au jamaa anavutia kwake?
Hapana, naamini hivyo kwa sababu pia hata mashairi yao yana.
Au kwa sababu amekufagilia kwenye performance? Ulikuwa
No, sio mimi.
kumbe ulikuwa unampa hongo hapa, takrima ilikuwa inapita. Unamhonga ili ajenda yako ikienda kule.
Political connect hiyo inaitwa.
No, nakataa. Yaani
Ah, wewe mtu mbaya sana. Usifanye hivyo bwana. Kwa hiyo unaamini hao wanaandika kuliko nyie?
hapana. Kila watu wana design yao.
Okay.
Hawa ukiangalia katika maisha halisia tunayoishi wanagusa sana. Ukija katika uandishi wa sisi tunaimba tukiongelea labda let's say mapenzi, au katika mapenzi sio sana, yani hawezi kuiongelea vizuri. Kama sasa hivi unakuta mtu nyimbo za mapenzi zinapendwa sana kwa sababu unakuta kila mtu siku hizi anaumizwa, unaelewa? Na ndio maana unakuta watu saizi ya R&B wanazipenda sana, wanasikiliza sana, lakini hip hop wanaongea na yale maisha ambayo tunaishi, yawe ni ya mapenzi yawe ni ya nini, lakini they touch ambacho yani the major, major key wanaitouch. Kwa wana uwezo wa kuandika, na unakuta ukipata bahati sisi tunaoimba ukaandikiwa na mtu wa hip hop, basi nyimbo inakuwa yani hata maneno yake yanakuwa. Kuna moja ya nyimbo yangu niliandikiwa na mwanamuziki wa hip hop.
Okay.
Yes, ambayo ni yani kama alinipa tu ni chorus, lakini ni nyimbo ambayo kila mmoja yani ukimsikilizisha, yani ni bado haijatoka lakini nataka kuitoa. Yani kila mmoja ambaye ukimsikilizisha anakuambia why hujatoa hii nyimbo? Ni mpaka najiuliza huyu kumbe anafanya hip hop alafu anaweza kuandika vitu kama hivi na bado ni kwao anaweza kufanya kama sisi tunakifanya na wakafanya vya kwao, lakini kwa sisi kufanya kama ambavyo wanavifanya wao inakuwa kidogo it's hard. Yeah.
Kwa unachotusaidia kujua sisi tusiofanya muziki ni kwamba kumbe nyie wasanii mnaoimba, wewe unaimba aina gani ya muziki?
Mi naimba ni let's say ni bongo flava. Yeah, nani nini yeah.
Bongo Flava, imba Bongo Flava.
Kwani nyie hamfanyi bongo flava? Hip hop.
Tunafanya Bongo Flava ina category
Natafuta aina yako ya muziki ambayo
Ni
zake.
inakutofautisha na Nikki.
Huyu Lulu Diva Zuku anachanganya R&B.
Zuku, R&B, vitu kama hivyo, yeah.
Cocktail fulani hivi.
Yes.
Mnaandikiwa nyie, kuna wakati mnaandikiwa na wana hip hop.
Yeah, mimi ni wimbo wa Ramadi mtoa jamani, wimbo wake ambao ulikuwa gumzo juzi kati hapo, mimi niliandika wote.
Okay?
Wote aloimba.
Wewe ndo mwandishi.
Mimi ndo mwandishi.
Sasa Nikki, tupe kile kipande cha verse ya pili ya hesabu, alafu Diva atatusaidia kutuambia yale maneno yana ukweli kiasi gani.
Okay. Inasema kwamba okay.
Sisi tutakuwa tunaitikia namba. Si kuna namba pia mwisho kule.
Msichana ni kama una mpenzi.
Wako mmoja.
Msichana ni kama una mpenzi.
Mmoja.
Mmoja, wawili,
Mdada ni kama na mabwana.
Wawili.
Kicheche ni kama na mabuzi.
Watatu.
watatu,
Kudanga nikawa na madingi.
Wanne.
Nne.
Kasahau mistari yake mwenyewe.
Sawa. Okay. Inasema okay, kudanga nikawa na mstari wa nne sikumbuki, kudanga nikawa na madingi wanne.
Ya sita.
Sawa.
Ehe.
Sponsor kudumu ni miezi 6.
Sita.
Malipo ni iPhone
Si ya saba.
Saba. Ya saba.
ya 7. Na jijini amepanga mademu wa 8.
Nane.
Na simu ashiki ni siku ya 9.
Yeah.
Na ukichoro poa mimba hii ni ya 10.
Tisa.
So mstari wa nne nimesahau. Kwa hiyo nimejaribu kuonyesha kwamba msichana kama una mpenzi wako mmoja. Mdada unaweza kusema wadada wa mjini wapenzi wawili. Kicheche ni kama una mabwana watatu. Mlupo nikawa na mabuzi wanne. Kudanga nikawa na madingi watano. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nitakuwa umark hapo, nimetoa hizo scale lakini nabadilisha kwamba ukiwa msichana una mpenzi sio kali sana. Kusema mdada anakuwa na mabwana. Hata neno bwana sio mbaya sana. Ukianza unaingia sasa kicheche.
Kwenye kudanga huko.
Unaona danga, mlupo mabuzi.
Kuna unachosema?
Kudanga unaenda na madingi.
Yes. Unachosema
Na masponsa.
kuna ukweli kiasi gani? Rudi. Is it true ndo lifestyle yenu wadada wa mjini?
Kwenye nini? Sasa mbona tujumlisha?
Mbona usigeneralize please. Kama muulize kama wewe uhalisia upo.
Ukisema hivyo utafanya nikatae kila kitu.
Inabidi nikutuhumu kwanza ili ujibu kwa hisia. Na ukijibu kwa hisia najua utaniambia ukweli.
Alafu kwa nini hujaniuliza kwamba kwa nini madanga tumeweka kwenye kwa nini sponsor adumu miezi 6? Kwa sababu sponsor anatoa sana.
Okay.
Sasa kutoa sana huwezi kudumu muda mrefu.
Anachoka.
Anachoka, anakaacha.
Tuambie dada. Tunakusikiliza.
Katika upande gani?
Swali langu hujalisikia.
Kiukweli ni vitu ambavyo vipo, sio uongo kabisa.
Okay.
Yaani alichokiimba au alichokiongea ni vitu ambavyo vipo, ni maisha ambayo tunaishi. Unaelewa? Inafika hatua mwanamke anakuwa na mwanaume ambaye ni mwanaume wake ambaye anampenda, ambaye anajua kabisa anaridhika naye, anamridhisha. Ana mwanaume ambaye ni wa kumfanyia shopping, huyu akitaka vitu vya ndani, akitaka mahitaji yake, basi anapata.
Huyo ni sponsor huyo.
Huyo ni sponsor. Basi kuna mwanaume mwingine tena ambaye ndo kazi yake kulipa kodi.
Au sasa buzi.
Huyo ni buzi.
Huyo ni buzi.
Kwa sababu kuna sponsor, kuna si unaona nakwambia hapo.
Tofauti ya buzi na sponsor ni nini?
Yaani kuna mwanaume yule ambaye ndo akupostiwa Instagram, Snapchat, wa kufanya matanuzi watu wote wamjue kwamba this is my babe.
Buzi unamchuna kidogo.
Wa kufanya, wa kwenda naye labda let's say kama usiku wa leo vile kuringishia, kusnap naye vitu kama
Huyo sasa hivyo
Kama leo usiku wa Nandy ya Slay na ndo utakwenda naye
bwana, sikiliza.
Aslay ndo yeah.
Escape One.
Huyo ndio anaitwa bwana.
Sio mimi sasa.
Ndo tunasema.
Unasikia? Kwa katika ule mtiririko.
Basi huyo mdada wa mjini X, huyo mdada X au mdada Y ndo atakwenda naye
Unasikia? Caesar.
Yes,
Ambao katika ule mtiririko wetu sasa huyo ni bwana.
Escape One ndo wa kwanza.
Wa pili.
Huyo ni wa pili.
Katika mdada nikawa na mabwana. Huyo anamsema huyo ana sifa za bwana. Alafu buzi ndio yule msema anakulipia kodi na nini. Buzi anakuja mara moja.
Anakulipia kodi mara moja.
Kuna sponsor yule mambo makubwa sasa.
Na huyo buzi, yani huyo buzi sponsor sijui nani awepo, yani akajulikana, yani hawezi akawa ni, yani akawa anafahamika, yani mkamjua kwamba huyu ndo anafanya mambo
Dang.
Ni undercover.
yote.
Naye mwenyewe ana mke.
Yes. Ndio maana analipia kodi, anafanya nini, anafanya nini, lakini Escape One hamtomuona.
Haji na ana noma.
Yes. Ana no.
Hana shida.
Ukienda na yule mwingine Escape One kaona umepost Insta inakuwaje?
Wewe utasema ye lazima ajue kabisa kwamba hii inaika tu baby geresha ili watu wasiweze kujua haya tunayoyafanya.
Ana mind.
You understand my point?
Conspiracy.
Hebu ngoja. Kwa hiyo yeye yule anamtumia kama geresha na anakuwa yuko sawa, we mposti, nenda naye popote nini na nini.
Yes. Yeah, mposti nenda naye fanya nini, na ukute hata yule ambaye unaenda naye Escape One sasa naye pia anajua kwamba, lakini yeye katika akili yake labda anajua yuko mmoja, lakini kumbe wako wanne au watatu.
Hebu ngoja tunyoshe mambo. Iko hivi, nitajitumia kama mfano wala sioni noma. Na wewe naomba tutengeneze mfano tafadhali. Sijisikie
Wewe
Kwamba wewe, ngoja kwanza,
vibaya.
atanigeuka.
wewe unakuwa ndo kabwana ambaye uko na Lulu Diva.
Sijisikie vibaya.
Yes.
Lakini ukimwangalia mahitaji yake unajua kabisa wewe huwezi.
Mimi ni kabwana. Siwezi kuyatimiza.
Kwa kuna mimi niko hapa invisible.
Kwa najikubali kwamba mimi bwana huyu Lulu Diva huyu simuwezi kwa maana ya mahitaji.
Yes. Yes. Lakini na mimi pia Lulu Diva nakwambia, bwana, wewe kwa sababu hatuwezi, lakini kuna mtu fulani ananisaidia.
Nike.
Nikki hana shida.
Ananisupport.
Weka nukta hapo.
Atalipa kodi, atalipa kodi na kila kitu.
Weka nukta hapo. Mdada ni kama na mabwana Ndio hapo sasa udada unaingia.
Wawili.
Udada wa mjini ambao wewe si za mtaa kwa kwenye Instagram na nini.
Ehe. Cza ni wewe na Nikki.
Alafu mimi bwana ambaye nitakuwa sasa nina nani.
Watatu. Wawili jumla.
Baadaye akianza kuporomoka mdada, akutoka kwenye udada, anaingia kwenye kicheche. Anaanza kuwa na mabuzi mengi.
Wanaongezeka.
Anaongezeka.
Kwa hiyo ngoja naenda na mikataba hapa. Mkataba wa kwangu mimi kuwa na wewe, kwa sababu mimi nakupenda na najua kabisa, lakini najua uwezo wangu wa mfuko hauwezi kukusustain wewe. Kwa hiyo mimi nachukua na kuruhusu uwe na Nikki ambaye ni mume wa mtu ila undercover.
Yeah.
Yaani yeye atakuwa ni chini chini na yeye hana tatizo kwa sababu ana familia.
Ehe, na Nikki akiwa kakubaliana kwamba mimi niwe na wewe. Kwa wewe na yeye unajua kabisa kwamba
Lakini
Hata kama hatupigi story.
mimi niko na wewe. Ampige sio, lakini wewe unajua kabisa kwamba wewe una jamaa.
Huyu yupo.
ila pamoja na hayo lazima yeye mwenyewe kama brand yake kipindi hiyo iwe na thamani sana ili uweze kuiuza kwa client mmoja exclusive.
Yes.
Hapo sasa ni mdada. Akitoka mdada akishuka akianza kuwa sasa kicheche, thamani imepotea. Kwa hiyo unatafuta visponsor vingi vingi.
Inapotea.
Kwa hiyo unakuwa una mabuzi.
Vingi vingi.
Ili aokote okote hela ndogo ndogo.
Ili achanganye.
Kwa sababu
Ndio nilitaka kujua sasa unakwenda vipi kwa watatu na wanne. Kwa sababu tayari una mimi ambaye unanipenda kwa dhati, tayari una Nikki ambaye anakusupport. Nini kinatokea mpaka unaanza kwenda sasa kwa watatu na wanne?
Cza nimekwisha kupa mfano. Ili brand iuze, wakati anakuwa na mmoja, mimi namdudumia, anakuwa yuko of high value.
Wa moto.
Moto. Moto ukishuka, moto ukipungua, sawa.
Mambo hivi.
Mimi mdhamini naona hailipi kwa exclusive.
Lakini pia saa nyingine wasichana ni watu ambao hawaridhiki. Yeye anapoona yuko na Nikki, yuko na wewe, pia anahisi bado kuna kitu. Nikki anamlipia tu kodi. Sawa. Nahitaji ambaye atakuwa anafanya, yani saluni nikifika pale nywele ya milioni 1, milioni 1.5, kucha zangu za shilingi 80,000, 100,000 ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo nimeombwa namba whatever atatoa, anaendelea kuwasiliana. Msichana ana, yani katika mambo kama hayo msichana ana akili sana kuliko hata yule ambaye ni wanasema ni nani, yani mwenye akili nyingi sana. Yani anaweza ku roll vitu vyote hivyo vikaenda. Lakini na hakika mwanaume akiwa na wanawake watatu, lazima mwanamke ni utagundua mapema. Lakini mwanamke anaweza kufanya akawa na wanaume hata watano na anachat naye kupitia simu yake. Tatizo ni moja tu, usishike simu yake. Lakini kama hushiki simu yake, inaendelea.
Miaka 15. Unajua uko peke yako.
Uko peke yako.
Ni kwa sababu nyie mmepewa uwezo nadhani wa kumultitask hata kwenye maisha ya kawaida. Nyie mnaweza kumultitask si wanaume. Yaani huku unapika, huku unalisha
Hiyo ndio
Wewe Cza, chorus ile inasemaje?
mtoto uji, huku kuna simu una chat, yote yanafanyika kwa wakati mmoja.
Kichwa kichwa usingie, piga hesabu. Usije ukaliwa.
Usiingie kichwa. Usiingie kichwa kichwa. Kwa hiyo unachosema ni kwamba kwa hiyo atakuwepo Nikki, yeye anakusupport.
Yeah. Yes.
Lakini yeye anakusupport, labda yeye anasupport tu vitu vya msingi.
Yeah, vya msingi kodi.
Ujinga ujinga, mambo yako mengine ya ziada, sijui wigi, sijui nini, atake care.
No, no, no. Sasa pale unapokuwa na vile vingine ili kumpoza ule kaka, labda sometimes anasikia vitu vyako kwa sababu wewe ndio unampost, unafanya nini. Kwa hiyo vitu vinakuja kumfikia kwa haraka, labda kwa wanaokuona whatever. Na sasa ndo unaanza kumuonga yule mwanaume, ndo pale anapokuwa kibenteni sasa anaitwa kibenteni kwa sababu yeye anakuwa tu kakaa, lakini the end wewe ndo unatumia hela unampa.
Yale maumivu inabidi uyapoze.
Uyapoze, unampa hela yeye. Baby ni shopping, baby whatever, vitu kama hivyo. Yeah.
Huo ndio mfano wa vivuruge ambao tunauzungumza. Yaani huo ndio uvuruge kabisa. Nitakaporudi, sawa, nitakaporudi wakati tunazungumzia mambo ya vivuruge, pamoja na kuzungumzia issue ya production ina nafasi gani kwenye kumbeba ama kumshusha msanii pamoja na show, nitataka pia na industry nzima
Na tasnia nzima na industry yenyewe. Industry ya Bongo Flava pia
Yes.
ya Bongo Flava.
inabebwa na production.
Okay, nitatamani pia kufahamu kutoka kwa Lulu Diva kwamba kwa mfano yeye kumsustain kwa wiki moja ama kwa mwezi unahitaji kama shilingi ngapi? Good morning.